Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi jirani yako Nick Tozi. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV. Umetisha sana. Sasa leo majirani pata nafasi ya kutembelewa. Actually, hapa ni studio, tumetembelewa na moja wa madj wazuri sana, moja wa madj wa wasanii wakubwa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Hapa namzungumzia my big brother DJ Juki, yeye ni official DJ wa msanii Lavalava kutoka pale WCB. Leo tunaye hapa, tupiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi yake ambayo yeye anaifanya, lakini pia tutapata kufahamu ni muda gani amejuana na Lavalava mpaka waka connect wakafanya kazi kwa pamoja. My brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Ukiwa kwenye stage unakuwa wa moto sana, vibe linakuwa kubwa sana. Hapa mwanangu kama umepoa fulani hivi.
Unajua pale mziki una mashetani yake pale, nakuwa nishavaa majini yangu pale hatari.
Sema lakini.
Kama kawa bro.
Uliona vibe lako Mtwara, hilo ndo kawaida yako unakuwa vile wa moto au ni kwa sababu vibe la watu wa Mtwara lilikuwa kubwa sana?
Mimi kawaida yangu always huwa nakuwa na vibe, yani muda wote. Wanaonijua wanajua panachimbika. Yani nikiwepo kwenye stage wanajua ehe, kivumbi leo.
Sawa, nikipenda tuanzie hapa. Naamini kuna Watanzania waga wanakutazama tukiwa na Lavalava, hawajui mmetoka wapi au mlijuana vitu na vitu kama hivyo. Ningependa tuanzie hapo. Wewe na Lavalava mmejuana wapi?
Mimi na Lavalava tulijuana muda mrefu kidogo. Kuna mwanangu mimi ambaye alikuwa ni mshikaji wangu ambaye mimi nilikuwa najuana naye. Yeye alikuwa mwanae sana Lavalava. Kwa hiyo ukaribu wangu mimi na Lavalava ulitokea pale. Mwanangu anaitwa Ucho huyo. Kwa hiyo mimi mwanangu alikuwa Ucho, Ucho alikuwa mwanae Lavalava kabla hata hajatoka. So vile the way moment tunaenda studio tunakutana, ndio the way moment ambao tukaanza kuclick mpaka anatoka. Kimasiala tu nishai kumwambia kipindi kabla hajatoka, ambia bana, siku ukitoka mimi nataka kuwa DJ wako. Kimasiala, yani kwa sijui hata kesho yetu itakuwa vipi. Kwa hiyo ilianzia pale, Mwenyezi Mungu akaja akafanyikiwa, akatoka akawa mtu mkubwa sana. So hiyo akatoka 2017. Kwa hiyo mimi nikaanza kumsumbua kutoka pale, nikawa namsumbua kila siku. Oya maniga, oya bro, oya, oya, tuondoke, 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 tuondoke. Imeenda Mwenyezi Mungu akaja kusaidia, rasmi mimi naye tumeanza kufanya kazi 2019 rasmi kabisa. Kwa hiyo oya maniga, let's go sasa. Umenisumbua kwa muda mrefu, sasa tunaweza tukaanza. Ndo safari ilianzia hapo. Yeah.
Alipotusua alianza kukuvimbia labda ile mwanzoni mwanzoni na nini?
No, hakuwahi kunivimbia, lakini kutokana na ukaribu wetu ulivyokuwa, unajua ukaribu wetu ulikuwa ni unasababishwa na mtu. So unaelewa, yani tulikuwa tuna ile communication ya moja kwa moja kwamba mimi naweza nikampigia simu muda wote, oya vipi vipi, tulikuwa tuna ukaribu huo. Ilikuwa ukaribu wetu tunakutana, mimi nikiwa na yule mshikaji wangu ndo tunakutana. Kwa hiyo ukaribu wetu ulikuwa hivyo. So the way ilikuwa inahitajika time kidogo ya kuweza kutengeneza connection kati yake, mawasiliano kati yake yeye na mimi. Ujue muda huo tena kaka kashakuwa star. So unaelewa, kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika tu the way ya mazingira mazuri ya sisi kuweza kufanyaje, kufanya kazi. Tutoke katika ule ushikaji tuliokuwepo nao, tuingie katika kazi. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika muda kidogo na mazingira hapa na pale ili kuweza kutengeneza ile pale ambayo ipo sasa hivi. Sasa
Lavalava ni mtu aina gani when it comes kwenye kazi na nini?
Ni mtu ambaye kwanza ni mtu poa sana, ni mtu ambaye yuko focus sana na kile anachokitaka. Yani ni mtu ambaye yuko on target, on point yani. Yeah, ni mtu very very humble, ni mtu ambaye anasikiliza, anashauri, panapohitaji ushauri anashauri, panapohitaji kuelekeza na panapohitaji ukali pia ni mkali. Yeah.
Ili tunaamini Lavalava ni msanii ambaye yuko signed WCB. Ina maana kufanya naye kazi labda naye lazima utambulike kule WCB kwamba tuna mtu ambaye anasimama na Lavalava kwenye kazi zake na vitu kama hivyo. Unatambulika WCB kama official DJ wa Lavalava, lakini pia malipo yako labda yanatoka WCB au yanatoka kwa Lavalava?
Kwenye maokoto hapo. Siwezi kuweka kwamba nalipwa vipi au malipo yako, lakini jua tu maokoto yapo. Naweza nikakwambia, nikakupa siri moja. Tanzania hii katika maofficial DJ wa wasanii wanaolipwa vizuri Tanzania hii, kwenye top 3 mimi nimo.
Ukitoa ma DJ wa Diamond, naweza nikawa namba 2 au namba 3. Ukitoa ma DJ wa Diamond. Yeah.
DJ unalipwa vizuri zaidi wasanii.
Ma official DJ Wasanii Tanzania hii. Ukiwatoa ma DJ wa Diamond, mimi ndo DJ naweza nikawa nalipwa vizuri. Kama sio namba 2 basi namba 3. Yeah.
Na mtu ambaye anakulipa ni Lavalava au pesa yako ya malipo inatoka WCB?
Wewe elewa hivyo. Elewa hivyo kwamba katika ma DJ Tanzania hii, ma official DJ wanaolipwa vizuri, ukitoa ma DJ wa Diamond Platnumz, basi mimi ninaweza nikawa namba 2 au namba 3. Yeah.
Na malipo yako yanakuja baada ya show au?
Sasa hiyo ni siri ya kambi hiyo. Siri ya kambi. Usijue watu wanacheza na tarehe. So unajua, of course, yeah.
Sawa. Moja ya kitu ambacho pia nimekuwa nikisikia, nadhani Dulla Makabila amekuwa akikimbia kwenye nyimbo yake, nadhani kwenye ngoma yake ya Pita Huku amekuwa akisema suala la uchawi, uchawi umeenda WCB mpaka Lavalava kila akitoa ngoma inabuma na vitu kama hivyo. Hii ina ukweli wote, labda kuna uchawi umehusika mpaka Lavalava nyota yake kama haionekani kama wasanii wengine wa WCB?
Ah, no. Mimi naweza nikakukumbusha kitu au nikalielezea hili katika namna fulani hivi. Lavalava alikuwa ni msanii sana anaitoa nyimbo back to back. Na Lavalava hajawahi kutoa nyimbo ikafeli. Wewe ni shahidi. Naweza nikakukumbusha tu kutoka 2010 na ngapi tuchukulie hapa, au 2023, labda 22, twende 21. 21 alitoa Inatosha. Ni wimbo mkubwa sana unajua. Akatoa Ngali Ngali, ni wimbo mkubwa sana. Hajatoa tena nyimbo nyingine. Si unaelewa? Kwa hapo huwezi kusema eti kwamba kuna uchawi si mhusika, hamna ni uchawi wote. Kwa ukija 2022 tulitoa Dash Dash 2. Ikawa ni wimbo mkubwa sana. So 23 hii tumetoa Tajiri, ni wimbo mkubwa sana unaelewa. Tumetoa Tuna Kikao kamshirikisha Diamond, ni wimbo mkubwa sana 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 sana. Sasa ukija ukikaa ukikompare kwamba kitu alichokiimba Dulla, aliimba tu kutengeneza content sababu yeye ni msanii, aliimba kutengeneza content ili aweze kuuza. Sio unaelewa? Lakini hakuna hayo mambo. Unaelewa? Baba ni mtu ambaye akitia jiwe kinawaka. Yeah.
Anaambiwa Lavalava naye yuko vizuri kwenye mambo yale.
Ah, sijui mimi. Sijui lakini sidhani.
Sasa mnaendaga wote.
Hapana. Hapana, sijai kumuona kwenye mambo hayo lakini sijui. Yeah.
Sawa, na jibu lako ni lipi kwa ambao wanasema Lavalava hana nyota? Wewe unawaambia nini?
Cha msingi tu watu waangalie sana mziki, wafuatilie sana mziki na sio maneno. Yes, ukifuatilia mziki, ukiwa mfuatiliaji mzuri wa mziki, utaelewa hichi ninachokiongea. Lakini ukiwa mfuatiliaji wa maneno ya mitandao, utachukua maneno ya mtandao. Lakini ukiwa mtu wa mziki, utachukua mziki na historia yake, kimefanyika nini, kikafata nini, ikawaje, ikawaje. Yeah, that's it. Yeah.
Ni vitu gani vile ambavyo hatuvifahamu kabisa kuhusiana na Lavalava?
Vitu vile ambavyo vifahamu kuhusiana na Lavalava ni work hard, anafanya sana kazi, ni mtu ambaye anapambana sana. Yes, ni mtu ambaye anapambana sana, yeye ni mtu ambaye anapambana sana. Yes.
Okay, kuna baadhi ya vijana haswa ambao wanatamani kuwa maarufu, ndoto yao kubwa imekuwa kutamani kutoka na mastaa. Kama ni mwanaume anatamani kutoka na mastaa wa kike, kama mwanamke basi anatamani kutoka na mwanaume fulani hivi star wa kiume. Wewe as a DJ, kuna star wetu wa kike ambaye umekuwa ukimtamani kusema nikitoboa yule mimi napita naye?
Kwenye matamanio hapo, mwenga matamanio. Kwa sasa hivi mimi natamani sana ni kazi yangu, yani push sana kazi yangu kuliko mapenzi. Mapenzi yapo tu, wanawake wapo kila siku, wanawake wapya wanakuja. Leo unaweza ukasema eti ni focus na huyu, kesho atakuja mwanamke mwingine. Kwa hiyo ukifocus sana na mwanamke, hasa wanawake hawa industry, unaweza ukatoka kwenye focus zako, future zako. Mimi kwa sasa hivi na focus sana na future yangu, yani kuhakikisha DJ Juki anakuwa pale. Yes.
Muziki wa kibongobongo na una matabaka sana. Kuna tutasikia team fulani, team Konde, team WCB, team Kiba. Ilitokea DJ Juki, Harmonize akaweka pesa mezani, anataka tufanye kazi, dau likawa nono kuliko la Lavalava na nini. Kuna nafasi ya wewe kwenda?
Anifanye kazi kama official DJ wake? Kwa hapa Tanzania mimi ukiachilia mbali, yani nikiacha kufanya kazi na Lavalava, msanii pekee ambaye naweza nikafanya naye kazi labda Diamond Platnumz. Baada ya hapo siwezi kuwa tena official DJ wa msanii yoyote yule. Sio Harmonize, yani msanii yoyote yule hapa Tanzania. Siwezi kuwa official DJ wa msanii yoyote yule. Yani akitoka Lavalava labda nikawa official DJ wa Diamond Platnumz. Umeelewa? Kwa hiyo kama sio Diamond Platnumz, siwezi kuwa official DJ wa msanii yoyote yule.
Sababu ni ipi?
Hakuna sababu kubwa, lakini tu nahitaji kukua zaidi. Si unaelewa? Kwa hiyo ninapotoka kwa Lavalava nahitaji msanii aliye juu zaidi. Kwa nahitaji labda niwe kwa Diamond. Nisipokuwa kwa Diamond basi nahitaji kujipushi mwenyewe kwa project zingine na kazi zingine ili niendelee. Sio kwa ubaya. Yeah.
Kwa maana hiyo Lavalava ni mkubwa kuliko Harmonize,
Lavalava ni msanii mkubwa. Yeah, Lavalava ni msanii mkubwa. Yeah.
kuliko Hamo. Kwa maana unataka kama ikitokea ukaacha kazi kwa Lavalava basi upande kwa Mondi na si msanii mwingine Bongo.
Yeah. Yeah, kutoka Lavalava kama sio Diamond basi siwezi kuwa official DJ wa msanii yoyote yule. Yes.
Unaenda kwa level, huwezi kushuka kwa Lavalava ushuke kwa Harmonize, lazima upande juu kwa,
Of course. Yeah.
ina maana kwa Lavalava ni mkubwa kuliko Harmonize. Tuweke hivi.
Poa, shikilia hapo. Poa, shikilia kifungo.
Sawa, competition ya ma DJ ipo au kila mtu anafanya kazi kivyake?
Competition ipo kwenye kila kazi, kuna competition. Yeah, kila kazi unayoona kuna competition. Yeah.
Sawa. Moja ma DJ ambao huwezi kuacha kuwataja japo si official DJ wa msanii fulani, kuna DJ LB naona anafanya vizuri, lakini pia kuna DJ Jose naye anafanya vizuri. Kuna chochote ambacho unakiangalia au kuna ile watu kucompare labda na kufananisha na DJ fulani Jose au DJ LB au takizo kupambanishwa na hawa watu?
Hapana, sitaki kukompewa na sababu ujue mi ni DJ wa kipekee sana. Zaidi hata njia zangu na vitu ninavyovifanya nafanya kitofauti sana. Sitaki kuwa kama, unaelewa, biashara yangu mimi ni Juki. That's why ukiingia kwenye Insta yangu nimeandika pale juu za exceptional DJ, ni DJ wa kipekee. Kwa hiyo mimi nina upekee wangu, yani ukiniangalia kwenye kila kitu na upekee wangu, huwezi kunikompare na DJ yoyote hapa Tanzania, hata nje pia. Yes.
Sawa, kwa huyu ambaye anakutazama labda kuna kitu labda anatamani kukujua kutoka kwa Juki. Juki ni mtu aina gani?
Kwenye upande upi?
Wote yani kwenye lifestyle yako, yani ni mtu aina gani? Ni mpenda vitu fulani fulani fulani.
Kwa upande wangu kwanza mi Juki ni mtu wa mcheshi sana. Yes, anapenda communicate na kila mtu. Yes, ni mtu ambaye always yuko happy yani. Yes.
Kwenye mahusiano?
Niko single. Niko single.
Yaani mtu ambaye date naye anajisikiaje unavyomkataa?
Niko single, nilikuwa na date na mtu singesema oh na date, lakini niko single. Yes.
Basi sawa. Neno lolote la kumalizia kwa Watanzania ambao wanakutazama, lakini pia mashabiki, na mimi na mashabiki zako ambao wanapenda kile ambacho unakifanya.
Neno la mwisho tu, wazidi kunisapoti kama goma letu hapa Tajiri Remix limetoka, watu wazidi kulisikiliza, wazidi kuenjoy. Project nyingi zinakuja. Nafikiri baada ya hii project ndo rasmi nitaanza kuachia project zangu mimi kama as a DJ. Nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti, nafikiri ndo muda mwafaka sasa mimi kuachia kazi zangu. Yeah, so watu wazidi kunisapoti, wazidi kunifollow kwenye mitandao ya kijamii, wazidi kuni matajiri simu ziite za kazi, tuje tuamshe kwenye maviwanja huko manini, to vibe, to communicate na watu wetu. That's it.
Nimependa hiyo ya kuanza kushirikisha wasanii kwenye nyimbo zako.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakiona?
Kwa ni process ya muda mrefu, sababu mi naweza nikasema labda mi nilianza kufanya hizi project tangu 2020, umeelewa? Lakini mi naaminigi sana kwenye wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu, umeelewa? Mi 2020 weza amini na collab na Nyashinski 2020 na collab naye, lakini si haikufanikiwa kutoka. Yes, nayo ipo ndani. Nafikiri muda mwafaka utakapofika itatoka. Yeah.
Basi sawa, mi nasubiri pia kwa hamu ujio wa hizo ngoma ambazo utakuwa umeshirikisha wasanii.
Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru time yako my brother.
Okay, thank you.